Sasa mnaweza kwenda, lakini kwa masharti. Endapo unaenda kuishi duniani, sisi chakula chetu ni damu. Tunahitaji damu. Hakikisha unatuletea damu. Usipotuletea damu, hautakaa kwa amani hapa duniani. Sawa? Umetuelewa au hujaelewa? Tukurudishe tena polini. Mnaweza kwenda. Vinywele viwili.
Naam mkuu.
Nahitaji ukanitafutie chura piskali wa kwenda, maana malkia wenu amekwisha ondoka. Nenda duniani kaniletee piskali. Sawa?
Nitafanya hivyo mkuu. Natambua nitakuletea piskali.
Ayebo! Ayebo! Everybody call me Bobo. Kasa kasa. Kasa kasa. Kasa kasa. Inatosha. Mnaweza kwenda kuendelea na majukumu yenu.
Wewe mwanamke gani, mbona hutaki kunielewa? Nimekwambia toka katika nyumba yangu.
Lakini Di, nini shida? Una tatizo gani wewe?
Kuishi na wewe kwa muda mrefu sio kwamba nilikuwa nakupenda. Kiukweli nina mahusiano yangu mengine na sikuhitaji. Toka!
Kwa hiyo hayo mahusiano yako mengine ndio yanafanya unanizalisha kiasi hiki?
Mbona umekuwa king'ang'anizi sana?
Fanya hivyo mpenzi wangu, nakuomba usinifanyie hivyo Di.
Sikuhitaji, naomba uondoke. Na mahusiano yangu mengine, naomba uondoke. Sikutaki.
Huyu dogo anamfukuza msichana mzuri namna hiyo pasipo kujua hizi pesa anazozipata, nyumba aliyojenga zinatokana na huyo msichana. Anaonekana msichana ana nyota sana huyo.
Hello. Samahani, naweza nikakaa hapa pamoja na nyinyi?
Karibu.
Wow. Kwanza kabla ya yote, mmelipia vinywaji?
Havijalipa.
Wow. Leo ni siku yangu ya furaha sana. Kwa hiyo nisingependa kuona watoto wa kike mnatumia pesa yenu na mimi nipo. Nitavilipia vyote na kama mjala leo kula juu yangu.
Wow. Tunapenda masponsa kama haya.
Naona rafiki yako yuko vizuri sana. Natamani leo nispendi naye siku nzima. Je, inawezekana?
Maokoto yapo?
Pesa sio shida kwa. Shida ni muda wako.
Sawa. Naonekana uko vizuri kijana.
Kwa hiyo baada ya hapa nitaburudika naye, si ndio?
Siwezi kumwacha kaenda peke yake. Nahitaji kujua ni wapi yupo.
Kuhusu hilo usijali. Tutaenda tulipo, then utatuacha tuendelee na mambo yetu.
Okay.
Au unasemaje mchumba?
Sina usemi. Kama yapo ya kutosha, hilo halina hata shida.
Waiter.
Umekuja kufanya nini tena hapa? Sinaongea na wewe. Hii nyumba si mmeniuzia nyinyi? Umekuja kunijaribu sio? Nakuuliza, umekuja kunijaribu? Sasa kuanzia leo sitaki nikuone katika hii nyumba. Niache nipumzike. Ukirudia tena nitachokuja kukufanya ardhi ndio inajua. Siku zote shamba la kuku halina mipaka. Basi hapa usije ukasubutu kuingia. Leo nimekusamehe. Ukirudia tena.
Malkia,
Wewe ni nani?
Haina haja ya kujua mimi ni nani, japokuwa una heshima kubwa kwangu.
Heshima? Kivipi?
Una nyota kubwa sana, kwa hiyo nyota yako imekupelekea kuwa malkia.
Shemeji, hapa mimi ndo napoishi na naishi na mama yangu, kwa hiyo karibu.
Asante, nimepaona. Kwa hiyo mimi nasepa.
Wewe unaisha nje tu, hata ndani hutaki kuingia.
Dogo, enjoy, zingatia maokoto. Shemu, bye.
Acha sisi tupumzike.
Malkia,
Ndiyo. Kama uamini, naomba tuondoke.
Kwa nini umeingia na binadamu? Eneo hili haruhusiwi kuingia binadamu.
Mkuu kaniagiza chura piskali niweze kumpelekea. Nipisheni.
Nimewaona tangu mtokako. Ujio wenu nimeuona, na ndo maana niko hapa. Umeniletea chura, piskali, mlembo. Safari hii umeniletea kimbaumbau, mwiko wa pilau. Hana hata nyama. Mimi nimezoea mishangazi. Huyo inabidi leo usiku nimsaminishe kama ananifaa au la, na kama ananifaa atakuwa malkia. Njoo mlembo, njoo chura piskali, njoo, njoo. Umeniletea kimbaumbau, mwiko wa pilau, hana hata nyashi. Hii shepu ya moja, shepu la jiti. Ngoja leo usiku, usiku wa manane nimsaminishe. Kama anafaa atakuwa malkia. Sawa? Atiz! Attention! Atiz! Attention! Atiz! Huyu mnayemwona hapa, piskali, chula, mlembo, mlimbwende kutoka duniani. Nilimwagiza vinywele viwili akanitafutie piskali, maana nilibaki mpweke. Malkia wenu amekwenda duniani. Baada ya kuniletea huyu chula, nikamwambia kwamba inabidi nimsaminishe, na nitamsaminisha usiku, usiku wa manane. Nimekwisha msaminisha, anafaa kwa matumizi. Msimuone hivi wembamba wa reli, treni inapita, yuko vizuri. Kuanzia leo atakuwa malkia wenu, sawa? Attention! Atiz! Attention! Atiz! Mnaweza kwenda kuendelea na majukumu yenu. Wacha nikaburudike na malkia wangu. Vipi?
Mbona umeniita ghafla? Kuna nini?
Mkuu, mtu tuliomuuzia nyumba ana nguvu sana. Kiupande wangu mimi nimemshindwa.
Umemshindwa? Umemshindwa kivipi? Mimi nimekupa nguvu. Nimekupa nguvu za kike. Nikakupa nguvu za kiume. Na nguvu za giza pia nimekupa. Nguvu za aina zote nimekupa. Kwa nini unamshindwa binadamu?
Ana nguvu sana. Pia ameniumiza. Yaani amenifanya kitu kibaya.
Umeanza kuwa mzembe? Naongea na wewe, umeanza kuwa mzembe? Unashindwaje sasa na binadamu? Wewe njegele poli nini? Sasa wacha niifanye mwenyewe kazi yangu. Nitamuonyesha. Huyu ndo anasema mzito. Ana uzito gani? Mbona mweupe tu? Hana lolote, mama tu huyu. Huyu ni mchumba tu. Hana lolote. Nikimwangalia hajai hata kwenye kiganja. Wewe ndo anakuita wa moto. Una umoto gani? Sasa ngoja nikushindilie mishindo. Na kushindilia mishindo shindili. Kula mshindo huo, alafu na kutupilia mbali.
We mkaka, wewe unafanya nini huko juu asubuhi yote? Kwanza umefikaje fikaje huko? Nyie ndo anga yenyewe mnaotuangia usiku, tena una hata aibu asubuhi yote iko upe kila mtu anakuona. Aya, shuka huko juu. Shuka, sije nikakusaba makofi mimi saa hizi. Shuka huko juu.
Miti mingi. Ulikuwa wapi? Mbona tangu saa 11 sijakuona ndani?
Nilikuwa nafanya mazoezi.
Mazoezi? Hivi kifua wazi na baridi hili?
Melissa, ukifanya mazoezi kitumbo wazi ndio anaingia. Acha nikaoge kwanza.
Miti mingi.
Imekuwaje? Mbona umerudi tena?
Sikiza nikwambie ndugu yangu. Nilijaribu ipasavyo lakini imeshindikana. Na pia awamu ya pili ulivyonituma nikamfuate dada yangu nifanye kitendo cha kumbaka, kilichonitokea ni makubwa mno. Yuko na mtu mwenye nguvu za ajabu, tena ajabu mno.
Sikiliza nikwambie, sina msaada na wewe tena. Inaonekana kabisa wewe umeshindwa hilo sharti. Sasa basi, mimi nakupeleka kwa mkuu. Mkuu ndo atajua kufanya nini. Sitaki utie neno. Nifuate.
Vipi, mna shida gani?
Mkuu, huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Umemwona huyu kijana kashindwa tena masharti, na ndio maana nimeamua nimlete kwako. Sijui adhabu gani utampatia.
Nilikwambia hakikisha unawasaidia watu wenye akili timamu. Huyu hana akili timamu. Ukiwa unasaidia watu, inatakiwa uwe na vipimo vya akili, uwapime akili kwanza. Wewe Njegere Poli, kwa nini umekosea masharti?
Sasa hizi.
Salama. Za kwako na wewe.
Safi, mambo.
Poa, karibu.
Asante. Nilikuwa namuulizia mwenzako.
Mwenzangu. Mwenzangu yupi?
Zai. Nakumbuka mara ya mwisho nimemwacha hapa.
Mbona aliondoka tu asubuhi yake? Kwa sababu tulikubaliana kulala usiku mmoja. Sasa anashangaa wewe leo hii kumfuata tena hapa. Kwani alikwambia atakuwa anaishi hapa milele?
Bahati mbaya tu. Naomba nisamehe.
Inabidi uadhibiwe. Vijakazi, fanyeni kazi yenu.
Jamani. Naomba mnisamehe. Huku mnanipeleka wapi? Ah, jamani. Nisameheni.
Nimekuuliza kwa sababu yule mimi naishi naye mimi, na nimejua akitoka hapa atarudi nyumbani, lakini ana muda sasa hajarudi.
Hilo sasa mimi sijui, kwa sababu yeye ana maamuzi yake kurudi nyumbani au kuna sehemu anaenda. Whatever.
Mbona unajibu kwa dharau?
Siku hazifanani dada yangu. Nishakupa taarifa. Uwe na siku njema.
Kaka, nielekeze basi alikuwaga anaenda wapi?